We are hoping that this matter will be concluded.
Now, the government, through Labor and Social Protection, CS Alfred Mutua, has been urged to work with the National Assembly to fast-track the Senior Citizens Bill. Speaking at the funeral of 103-year-old Martha Gaita Musa, Kenya Pro-Aging Organization CEO Lucy Moria highlighted the lack of a legal framework for elderly care, including access to quality health care.
Ann Murugu.
Tunategemea ya kwamba ile fedha inafaa kuwa inasaidia wale ambao hata hawajiwezi, haswa wale ambao ni wakongwe. Lakini wakati ambapo wanafika pale hospitalini, usaidizi ni haba.
Kulingana na constitution yetu na sheria zote, mtu mzee ni mtu over 50, 60 years. Na nafikiri hiyo ndio serikali inafuata, ndio ina inform serikali watu wa retire after 60 years. Watu hao wakiretire, where are they? Nani anashughulika? I know wengi wako hapa retired. Na wakati nilitoka Amerika nilikuja, hiyo kitu ilinisumbua sana, na nikaona hapa hatuna sheria ama policy ya kukumbuka wazee kama nyinyi, kama hawa, kama wale retired, kwa sababu hatuna sheria. Na kwa saa hizi kuna sheria policy tumesukuma kama organizations, HelpAge International, the Kenya Pro-Aging and other organization, inaitwa Senior Citizen Bill.